Hapa na GB 64 kuzungumza mengi ya kimichezo. GB, mambo vipi?
Bwana, fresh kabisa.
Uko vizuri kabisa.
Mimi niko vizuri, niko sawa sawa, niko barabara.
Tumeushuhudia mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika licha ya kwamba tayari mnyama matumaini yalishakufa ya kwenda hatua ya robo finali. Sare ya 1-1. Umeshuhudia mchezo wa aina gani kwako?
Kwa sisi ambao unajua kuna watu wanatazama mpira afu kuna watu wanaangalia mpira. Kwa sisi tulioangalia mpira, yani ukiangalia maana yake, yani you just watching alafu una interpret. Umeelewa? Simba kipindi cha kwanza, angalia timu iliyopangwa. Alafu angalia kipindi cha pili timu iliyoingia. Alafu angalia aina mpira uliochezwa, ni vitu viwili tofauti. Si umeelewa? Kuna message mwalimu ameituma kuelekea kwa wanasimba na kwa viongozi wetu kwamba Simba ni timu ya aina gani. Ndio maana kipindi cha kwanza akachezesha timu hii, kipindi cha pili kuna vyuma kaingiza pale, ndio walioenda kubadilisha mchezo, ingawa wako pungufu, lakini wamecheza katika commitment ya hali ya juu. Mpira siku zote ni vitu vitatu. Mpira haumuhitaji Mbappe, mpira wa sasa hivi mpira unahitaji commitment, yani jitoe, mwaga jasho. Ndio maana umeona wale wamba watatu kule juu, yani Suleiman Mwalimu, Haura pamoja na nani na Liemba. Yani angalia kitu alichokifanya kule. Yani ule ndo mpira sasa unatakiwa uchezwe vile. Mpira hautaki ujuzi, mpira sasa hivi unahitaji ujitoe na ujitume. Nafasi imetengenezwa, nafasi mbili, nafasi hiyo moja imefanya nini? Imetumika. Yani ule ndo mpira unachezwa vile. Kwa hiyo kama kipindi cha kwanza tungeanza na commitment tulioitumia kipindi cha pili, mimi nadhani Petro Atletico tulikuwa tunawafunga pale pale. Lakini huwezi kulaumu kwa sababu morali ya timu imeshuka kutokana hatuna, umeelewa, hatuna matumaini.
Point,
Kwa hiyo timu imeenda kule kama kwenda kucheza kama kukamilisha ratiba, na ndio maana tumecheza mpira wa design ile kipindi cha kwanza. Lakini kipindi cha pili sawa, timu ishapotea tayari, tuko pungufu, kila mtu amejituma na wachezaji walioingia. Kama uliangalia kipindi cha kwanza hakuna mchezaji mpya wa dirisha dogo alofanya nini, aliocheza zaidi ya yule nani, Ture, sawa, ambaye yuko nyuma huko. Lakini ile safu ya mbele yote walioingia kipindi cha pili, ina maana ni wachezaji wapi? Ina maana bado kama kuna matatizo yoyote, kama kuna nini, bado havijakuwa fitted katika nini, kichwa chao. Lakini tofauti na ile safu ya kwanza iliyoanza mbele, ni wachezaji ambao tayari wameshaizoea timu, kwa hiyo morali zao ziko chini. Kwa hiyo wale waliokuja, ina maana bado morali zao ziko juu, wanataka waonyeshe kwamba sisi tunahitaji kitu gani ndani ya Simba, na ndio maana wanapambania namba. Ndio maana umeona commitment yao ilikuwa hali ya juu na hatimaye wamesawazisha goli.
tuizungumzie hii sare na haina umuhimu kwenu kwa sababu hamtaenda hatua ya robo finali, lakini kuna kitu inarejesha kwenye kikosi cha Simba sasa.
Kikubwa ni heshima. Simba ni timu namba 5 barani Afrika. Sio kwamba tayari ushapoteza matumaini basi mechi zote ufanye nini? Ufungwe. Umeelewa? Ni kitu ambacho hakijawahi kutokea tangu Simba ianzishwe ianze kuingia makundi. 2003 Simba amemaliza na point 7, ameshinda mechi 2, amesuluhu mechi 1. Si umeelewa? Ukija hii misimu yote tulioingia hii, Simba mechi nyingi unakuwa anafanya anashinda, lakini msimu huu mpaka sasa hivi Simba hajashinda mechi hata hii.
Hata moja.
Umeelewa? Kwa hiyo ile unajijengea historia mbaya, kwa sababu mashindano ya kimataifa haya huwa yanaenda na rekodi na story ya nini, story ya timu. Kwa hiyo unajijengea historia mbaya, na ndio maana hatukutaka kumaliza na pointi moja, kwa sababu kama leo tungefungwa, tafsiri yake tungebakia na pointi.
Pointi moja.
Kwa hiyo tukija mechi ya nyumbani, wale Stade Malien huwezi, kwa sababu wanahitaji kuongoza kundi, huwezi kujua leo mechi yao saa usiku itakuwa ni mechi ya aina gani. Kwa hiyo wanaweza wakaja kutuletea upinzani hapa wa ajabu. Kwa hiyo ni aibu timu kama Simba, timu kubwa, kumaliza na pointi moja katika mashindano. Kwa hiyo ndio maana leo watu wamepambana, wamepata pointi moja, tuna pointi mbili, tunakuja hapa tunashinda, tunapata pointi 5. At least umetolewa, lakini umeonyesha kwamba Simba ni timu ya aina gani.
Jibi, mara kadhaa tumezungumza ukigusia eneo la kiungo kuwa lina madhaifu. Innocent Loemba, midfield bagia yule, anaweza kuleta matumaini kwa Simba kwenye eneo hilo?
Kwa ninavyomfahamu yule mtoto, hata ile mechi hapa tuliofungwa na Experience de Tunis, kama angepata nafasi ya kucheza hapa, yani kuna kitu hapa tungekipata, kwa sababu ni mchezaji ambaye kwanza ana spidi kubwa, afu ana akili na ana nguvu. Umeona jinsi alivyompa msuli, sawa, mchezaji wa Petro Atletico de Luanda, sawa, yule center back wao alivyo, kiungo wao wa katikati alivyoanguka tu, angalia ile pasi aliyoipitisha katikati ya mabeki, sawa, mpaka inakuja inamkuta nani? Inamkuta Haula. Haula anaipeleka tena pembeni kwa mwalimu, mwalimu anairudisha ndani, Haula anafanya nini? Anafunga. Na maana kazi kubwa kwanza imefanywa na nani?
Innocent Loemba.
Sijui umeelewa. Kwanza ameenda kufanya attacking, ameenda kufanya nini? Ameenda kuchukua mpira kwa adui, ameupata, alafu ndo anakwenda anafanya nini? Anapitisha pasi. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye commitment yake iko ya hali ya juu.
Huu tatu ambao umeuzungumzia hapo, Loemba, Aula na Selemani Mwalimu, Ni kama mwalimu ameonyesha pattern mpya ya Simba ambayo inaweza kuleta matumaini kwenye vikombe vilivyosalia.
Sijawahi kuwa na wasiwasi na Suleiman Mwalimu, isipokuwa Mwalimu tumempoteza sisi wenyewe. Sawa, kitendo cha Mwalimu kutokupata nafasi ya kuanza katika kikosi cha Simba ndio kimempoteza Mwalimu. Lakini Mwalimu nilishazungumza, ni mchezaji mkubwa, mwenye commitment kubwa, ana uwezo mkubwa. Isipokuwa hivi vilabu vyetu mara nyingi mchezaji akishaitwa Mtanzania basi huwa mara nyingi tunamdharau, lakini Mwalimu ni mchezaji ambaye anakupa kile kitu ambacho wachezaji professional wanafanya nini? Wanakupa. Mchezaji mpaka anaenda Wydad anapata nafasi ya kuanza, wanaenda kombe la dunia, Mwalimu anapata nafasi ya kucheza. Sijui umeelewa? Kati ya Wydad Casablanca na nani? Na Manchester City. Sasa unafikiri ni mchezaji wa kawaida? Isipokuwa sisi huwa tunapenda kudharau vya kwetu, ndicho kinachotugharimu. Muangalie Mwalimu alivyocheza Morocco na Tanzania. Si umeelewa? Nafasi mbili alizotengeneza ile, moja akamtengenezea Faisal, nyingine akamtengenezea nani? Amemtengenezea Faisal Salum. Ndio yule ndo mwalimu sasa ambaye ninamfahamu nini? Ninamfahamu mimi. Kwa hiyo akiendelea kutumika, nina matumaini kabisa ule utatu pale. Alafu upande wa juu huku timu itimie, muongeze nani? Libe CBA. Yaani wale watu wanne pale, mwalimu msimamishe pale katikati. Kulia mtoe Libe CBA, kushoto mtoe Aula, alafu nyuma yao hapo unamweka nani? Unamweka Liemba. Alafu Chama yupo hapo. Kazi yao kuwapa watoto mipira. Shughuli itakuwepo.
Jibi, nimeona andiko pia kupitia Instagram ya Hans Rafael anasema Mwalimu Steve Barker ni kama ana uchache wa kimbinu na kaliona hilo. Wewe kifutiboli umeona huo uchache wa kimbinu unaozungumzwa?
Sasa kila mwalimu wote atakayekuja Simba basi utasema ana uchache wa nini wa mbinu. Si umeelewa? Simba inapitia tu kipindi cha mpito, na ndio maana walimu, wachezaji wote wanaonekana. Leo hakuna mchezaji aliyetoka Simba ambaye anakwenda timu ndogo. Si umeelewa? Lakini wakati wako Simba wanaonekana wachezaji wa kawaida. Leo unapomzungumzia nani? Unapomzungumzia mchezaji kama nani? Mukwala, Steven Desse Mukwala amekwenda wapi?
Riches ya huo
Yuko Libya.
Al Hilal Tripoli ya Libya,
Mwangalie Hawa amekwenda wapi?
CR Belouizdad,
Libya. Huyu Kibu Denis huyu ambaye sasa hivi tunambeza beza anahitajika tena wapi? Na wanakwenda wanaonyesha. Leo anapozungumzia Abubakar Sali ndio ana kitambaa cha nini? Cha JS Kabylie. Leo anapomzungumzia Kanuti, kaenda kucheza Libya, sasa hivi amerudi nini? Amerudi Azam, panga pangua. Si umeelewa? Israeli Mwenda ametoka Simba ameenda Singida, sasa hivi yuko Yanga, ndo panga pangua fullback namba 2.
Miquissone naye ameenda Libya.
Miquissone ameenda, si umeelewa? Kwa hiyo Simba hakuna kitu kibovu, isipokuwa tunapitia kipindi cha mpito. Kuna shida tu ndani ya Simba, lakini mambo yakikaa sawa, mimi nina uhakika kabisa kila kitu cha Simba kitaonekana kizuri. Lakini sio kwamba mwalimu eti hana mbinu. Mwalimu ana mbinu bora na ni mwalimu bora, ndio mwalimu ambaye aliwapeleka Stellenbosch mpaka nusu finali ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo uwezo ukasema mwalimu hana mbinu, na ndio aloingiza makundi Stellenbosch. Ligi ya South Africa ni ligi kubwa, lakini amewafanya mpaka wanaongoza, wanashika nafasi ya tatu katika ligi ya South Africa. Kwa hiyo sio mwalimu wa kawaida, isipokuwa Simba inapitia kipindi cha mpito. Hata umlete Cristiano Ronaldo, kutokana na matatizo tuliokuwa nayo na hichi kipindi tunachopitia, lazima ataonekana naye hafai.
Hebu tugusie chuma cha Anicet Oura. Ni jitihada ambazo zimeonekana kutoka kwa Suleiman Mwalimu mpaka kwa Anicet Oura. Ni goli la aina gani?
Kwanza imeanza kwa Liemba. Sawa, ikaja kwa Haura mwenyewe, ameonyesha jitihada ya kuwahi ule mpira na kumpitisha nani Suleiman Mwalimu. Mwalimu amefanya jitihada akaurudisha ndani. Hapo mwangalia Haura sehemu aliyotoka, ina maana ni mchezaji ambaye anasoma mikimbio. Sasa alimsoma mikimbio Suleiman nani? Suleiman Mwalimu, mpaka anakuja kukutana na ule mpira pale. Si umeelewa? Kwa hiyo sio wachezaji wa kawaida wa kawaida, isipokuwa kipindi cha mpito ndicho kinachotuharibia nini? Kinachotuharibia klabu yetu.
Asante Jibi.
Asante sana.